Je, dawa aina ya Chloroquine ambayo hutumika dhidi ya ugonjwa wa malaria huenda ikawa ni hatma ya kupatikana jibu katika kukabiliana na COVID-19? Mwenzangu Aida Isa kutoka chumba cha habari anatusomea ripoti kamili.
Kuanzia mahospitali huko nchini Senegal hadi makampuni ya dawa nchini Afrika Kusini na wachuuzi wa mitaani nchini Cameroon, dawa aina ya Chloroquine imeonyesha matumaini ya kufanya kazi dhidi ya virusi ambavyo vimekuwepo kwenye nchi zinazoshuhudia umaskini huko Afrika. Chloroquine na aina nyingine ya dawa kama vile hydroxychloroquine zimekuwa zikitumiwa kwa miongo kadhaa kama dawa salama zenye gharama nafuu dhidi ya malaria, japokuwa ufanyaji kazi wake katika eneo hili hivi sasa unapuuzwa kutokana na ongezeko la vijidudu kutosikia dawa.
Oui, avec tout ce qui se passe, il y a beaucoup de clients qui viennent demander la chloroquine.
Kutokana na mambo yanavyokwenda, kuna wateja wengi wanaokuja hapa na kuulizia Chloroquine.
Malheureusement, cette spécialité, forme Nivaquine, n'est pas disponible dans nos
Bahati mbaya, dawa hii hata kama ipo kwenye mfumo wa Nivaquine au vinginevyo, haipatikani wakati huu katika vituo vyetu vya kupeana dawa.
Wafuatiliaji wa afya wanatoa wito wa tahadhari juu ya dawa hii hadi pale utafiti mkubwa wa majaribio unafanywa, na kumekuwepo na rekodi kadhaa za vifo kwa sababu ya madhara yanayotokana kutokana na kujipatia dawa mwenyewe. Licha ya hili, mataifa mengi huko Afrika, dawa aina ya Chloroquine imekuwa ikitumika mstari wa mbele dhidi ya virusi vya corona. Mfamasia Fatu anaeleza zaidi.
La majorité de nos patients viennent vers nous pour nous demander de la chloroquine.
Wagonjwa wengi wanakuja hapa na kuulizia dawa ya Chloroquine kwa ajili ya kuhifadhi iwapo mtu yoyote katika familia anapata virusi vya corona. Tayari wana fikra hiyo, lakini pia inatubidi kuwaelezea kwamba hivyo sivyo inavyofanya kazi.
Ongezeko lake linatokana na kukata tamaa na kuipa Afrika uwezo mdogo wa kukabiliana na ukubwa wa janga linaloonekana huko Ulaya au Marekani.
Ah oui, j'ai des amis qui souhaiteraient bien avoir des précisions, même s'ils n'ont pas eu le temps nécessaire de rencontrer un médecin, mais ils veulent quand même avoir la chloroquine à la maison.
Nina rafiki zangu ambao wangependa kupata dawa hizo hata kama hawajapata muda wa kuonana na daktari, lakini bado wanataka kuwa na Chloroquine majumbani mwao kama kinga.
Burkina Faso, Cameroon na Afrika Kusini wanaidhinisha taratibu mahospitalini kuwatibu wagonjwa wenye virusi vya corona kwa kutumia dawa hiyo. Kiasi cha nusu ya watu walioambukizwa huko Senegal tayari wameandikiwa hydroxychloroquine. Mustafa Saidi, profesa wa hospitali ya Fann mjini Dakar, aliliambia shirika la habari la AFP wiki iliyopita kwa kila mgonjwa ambaye aliandikiwa dawa hiyo alikubali bila kubisha. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi wiki iliyopita alitangaza kwamba ilikuwa jambo muhimu kutengeneza chloroquine kwa wingi viwandani. Afrika Kusini tayari inasema itaungana na utafiti mkubwa wa kutafuta tiba mbadala, na moja ya makampuni makubwa ya madawa nchini humo inaahidi kuchangia vidonge vyenye thamani ya nusu milioni kwa maafisa wa afya.